Kwa wadau wa burudani, hasa kwa wale ambao wanafuatilia zaidi tasnia ya muziki wa Bongo Flava, inakumbukwa kuwa Mei 2013 Clouds Media Group pamoja na Ruge walimburuza Jide mahakamani kwa kile walichodai kwamba alikuwa akiwatukana kwenye mitandao ya kijamii. Na hatimaye leo Novemba 2 mwaka 2016, kesi hiyo ya kudaiwa kuuchafua uongozi wa Clouds Media Group pamoja na mkurugenzi wake wa vipindi na uzalishaji Bwana Ruge Mutahaba iliyokuwa ikimkabili star wa muziki wa Bongo Flava Judith Wambura Mbibo maarufu kama Jide au Lady Jaydee imetolewa hukumu, ambapo mwanamuziki huyo ameamriwa kutozungumza chochote juu ya walalamikaji hao. Lakini pia Jide ametakiwa kuzilipa gharama zote zilizotumika kuendesha kesi hiyo tangu mwaka 2013 hadi leo ambazo bado hazijajulikana. Lakini pia tunaarifiwa kuwa zitajulikana baada ya mawakili wa kesi hiyo walioshinda, nikiwa na maana ya upande wa Clouds, kukaa na kupiga mahesabu ya gharama walizozitumia kuendesha kesi hiyo mwanzo mwisho. Na baada ya kutolewa hukumu hiyo, pia Jide ametakiwa kuomba samahani kwenye vituo vikubwa vya matangazo kama vile TV pamoja na redio ndani ya Tanzania na ikiwezekana hata nje ya Tanzania kwa kosa alilolifanya. Nafasi ya kukata rufaa pia imetolewa na ni ndani ya siku 45 iwapo ataamua kufanya hivyo. Na huo ndio mwisho wa habari hiyo ya kesi iliyokuwa ikimkabili Lady Jaydee ambayo ilidumu kwa zaidi ya muda wa miaka 3 katika mahakama ya wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Kelvin Shayo. Nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Sina la ziada. Bye bye.